Sisi halmashauri ya wilaya ya Sengerema tunayo mgodi ambao unatarajiwa kuanza kazi, mgodi wa Sotta. Lakini kabla ya kuanza kufanya kuzalisha, kuna shughuli ambazo zinaendelea kule, ambazo shughuli hizi zinahusisha kuiletea halmashauri kipato. Miongoni mwa kipato ambacho tumekipata ni pamoja na CSR. Sisi kama halmashauri, CSR yetu ya mwaka huu tuliona yote iingie kwenye utengenezaji wa madawati, ambavyo leo hii tuna idadi ya madawati 1131, lakini vile vile kuna meza za shule ya sekondari Tarajali, inaitwa shule ya sekondari Lubungo, ambayo bado haijaanza kufanya kazi. Tunataraji isajiliwe mwaka huu ili mwakani ianze kufanya kazi. Katika samani hizi zimegawanyika kama nilivyoeleza kwamba kuna madawati ya watoto wa shule ya msingi, madawati 1131, ambayo madawati haya tunataraji kuyagawanya katika shule zetu 37. Sengerema tuna jumla ya shule za msingi 115, lakini tuna upungufu wa madawati 12,100 na kitu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo tunakusanyika kusherehekea hatua muhimu katika ahadi yetu ya kukuza maendeleo ya jamii kupitia uwajibikaji kwa jamii wa kampuni ya Sotta Mining Corporation Limited kwa maana ya CSR. Kampuni ya Sotta Mining Corporation Limited ni kampuni inayojihusisha na uchimbaji wa dhahabu iliyo chini ya kampuni mama ambayo ni Precious Mining kutoka Australia. Ni heshima yangu kuwa hapa kwa niaba ya kampuni ya Sotta Mining Corporation tunapokabidhi rasmi samani muhimu za ofisi na madawati ya wanafunzi kwa halmashauri ya wilaya ya Sengerema. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama sehemu ya mpango wetu ya CSR 2020-2024 tulishirikiana kwa karibu na halmashauri ya wilaya ili kuhakikisha rasilimali hizi zinakidhi mahitaji ya uendeshaji wa taasisi zetu za elimu mashuleni. Halmashauri ya wilaya ya Sengerema ilishirikiana nasi kuweza kupata mdhabuni kwa maana ya venda ambaye ni ndugu Martin George kutoka Sengerema. Vitu tunavyokabidhi leo ikiwa ni madawati ya wanafunzi na samani za ofisini vitachukua jukumu muhimu katika kuimarisha mazingira rafiki kwa wanafunzi, walimu wetu na wafanyakazi mashuleni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu wa madawati na samani za ofisini kwa mashuleni vimegawanyika katika mchanganuo ufuatao. Tunakabidhi jumla ya madawati 1131 yenye uwezo wa kubeba wanafunzi watatu kwa dawati moja. Pia tunakabidhi jumla ya madawati 1160 kwa maana ya meza na kiti vyenye uwezo wa kubeba mwanafunzi mmoja kwa kila meza na kiti kimoja, pamoja na viti 8 na meza 14 kwa ajili ya walimu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ifuatao ni mchanganuo wa gharama za matengenezo. Dawati 1131 kwa maana zile zenye uwezo wa kubeba wanafunzi watatu zimegharimu jumla ya shilingi milioni 79,170,000. Viti 8 na meza 14 pamoja na viti na meza 160 vimegharimu jumla ya shilingi milioni 14,650,000. Jumla kuu ya gharama ni milioni 93,820,000.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tunashukuru sana. Tumesema kwa msaada huu ni kuhakikishie tu Sengerema ni salama, tunaendelea kupiga kazi, tunajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa, jukumu letu kubwa tukihakikisha usalama kwamba uchaguzi wenzetu tunapoenda kufanya basi usalama unakuwepo katika wilaya yetu kama maelekezo yako ambayo uliyatoa hivi karibuni hata ulivyofika hapa katika wilaya yetu. Tumejipanga, tuko vizuri na wananchi wamehamasika kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya kushiriki zoezi zima la upigaji wa kura kwa serikali za mitaa.
Niwashukuru kampuni ya Sotta Mining ambayo hata kabla ya kuanza uzalishaji wa dhahabu katika mgodi wao wameona umuhimu wa kutoa mchango kwa maendeleo ya jamii ya Wanasengerema. Asanteni sana. Nijuavyo mimi, wasingekuwa na haja ya kutoa CSR katika kipindi ambacho kampuni bado haijaingiza faida, lakini pia kampuni haijaanza uzalishaji. Kampuni bado inaendelea na utafiti na hawajaanza uzalishaji, lakini kwa sababu hawa ni wadau wakubwa wa maendeleo, wameona washiriki katika kuchangia maendeleo ya wilaya ya Sengerema. Kwa hiyo serikali inafurahi sana na imefurahishwa sana na kitendo cha wadau hao wa maendeleo kuishika mkono halmashauri ya wilaya ya Sengerema katika sekta ya elimu kwa kutoa vifaa hivi ambavyo leo vitakabidhiwa. Mchango mlioutoa ni mchango mkubwa sana, sio mchango mdogo, kwa sababu kwa mujibu wa takwimu ambazo mmezisoma hapa, mmetoa madawati 1131 yenye thamani ya shilingi milioni 79, lakini pia mmetoa viti, meza kwa ajili ya walimu na madawati 160 maalum yenye thamani ya milioni 14,650,000, hivyo kufanya thamani ya mchango wenu wa maendeleo kuwa milioni 93,820,000. Ni fedha kama ungeongeza milioni kama 6 hivi, maana yake zingefikia shilingi milioni 100. Sasa shilingi milioni 100 ni fedha nyingi na ni mchango mkubwa sana kwa jamii ya Wanasengerema. Kwa hivyo ninaendelea kuwapongeza. Lakini mchango huu sasa una umuhimu gani kwa Wanasengerema? Mchango huu unaenda kuweka jitihada zinazofanywa na serikali ya Mama Samia ya kuboresha sekta ya elimu, ya kuwaondoa wanafunzi kukaa chini na hatimaye wapate mazingira mazuri kwa ajili ya upatikanaji wa elimu. Kwa hiyo kwa upande wa sekondari, mkurugenzi ametoa takwimu, hali si ngumu sana. Lakini kwa upande wa elimu msingi, kwa kuzingatia pia idadi ya wanafunzi, kwa kuzingatia pia dhana ya elimu bila malipo, ongezeko la wanafunzi, maana yake mchango huu unaenda kuwaondoa wanafunzi zaidi ya 3,000 ambao pengine wangebanana, lakini sasa wanaenda kuwa huru, wanaenda kukaa kwenye madawati haya. Kwa hiyo wanafunzi 3,000 watanufaika na mchango huu wa maendeleo kutoka kwa wadau wetu wa SOTTA Mining. Kwa hivyo SOTTA Mining mmefanya jambo zuri, mmefanya jambo jema, na hii pia ni kama sadaka. Unajua sadaka sio lazima itolewe na mtu tu, hata kampuni au taasisi wanaweza kutoa sadaka. Na unapofanya hivyo inarahisisha shughuli zenu za kampuni yenu, na hata Mungu anajalia kazi mnayoifanya kwa mikono yenu iweze kutoa matunda na matokeo mazuri. Kwa hiyo hamjapungukiwa na kitu.